Makoka jijini Dar es Salaam, kama maeneo mengine katika jiji hili la biashara, makazi yenye watu wengi, ni sifa sahihi. Kwa sasa kumekucha, lakini lilikuwa eneo kame na ndiyo maana likaitwa Makoka, neno la Kizaramo ambalo maana yake ni ukame. Tunamtafuta mtu mmoja maarufu katika eneo hili. Kwa hakika hatuhangaiki kumpata.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Namfahamu Mzee Gaudence Mkuwa kwa mambo mengi. Kwanza tangu mwaka nafikiri kama sio 2004, 2006, Mzee Gaudence Mkuwa kwa mara ya kwanza na mimi nikiwa mdogo mdogo nilisikia kwamba Mzee Gaudence Mkuwa ndo ametoa eneo la kanisa.
Mkuu, nikuambie ukweli, mimi ni jirani yangu kabisa, hana ubaguzi wa kusema huyu labda nimsaidie huyu nimwache huyu. Pale anapohitaji msaada anasaidia.
Mtakatifu Gaudence naifahamu kutokana na asili ya jina lake, ile ni la mtakatifu somo wa mtu ambaye anaitwa Gaudence Mkuwa aliyetoa kiwanja walichojengea kanisa.
Gaudence ni mmoja kati ya waumini wa parokia hii na vile vile ni mwanzilishi, ni mmoja wa waanzilishi wa parokia hii.
Kanisa hili la Mtakatifu Gaudence Makoka, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ndicho chanzo hasa cha kumtafuta mtu huyu. Kuanzishwa kwa kanisa hili miaka 24 iliyopita kuna kikoa, na tunayemtafuta ni Gaudence Mkuwa, muumini wa kanisa hili. Katika umri wake wa miaka 63 ana historia ya kuvutia katika eneo hili.
Katika semina mwaka 92 kama siku yetu tukiwa Mbagala Spiritual Center, ilitokea swali moja alituuliza ule mtoa mada, unategemea kuingia mwaka 2000, utampa nini zawadi Mungu wewe kuwepo katika nyakati hizo? Kwa hiyo kwa kweli lile wazo liliniingia akilini mwangu kwamba kweli naingia mwaka 2000, mimi kama nitakuwa hai nitampa nini Mungu, zawadi gani ambayo nitampa? Kweli sikuwa sielewi nini cha kufanya, lakini baadaye kuanzia 92 ile kaanza kupata wazo kupata mashamba, kununua mashamba huku Makoka, kama msituni, kama mashambani. Natoka Msewe tunatembea kwa mguu tunakuja huku, tunaanza kununua mashamba. Tukawa tunanunua mashamba, tunanunua mashamba na wenzangu. Mmoja aliyenihamasisha sana kuelekea upande huu ni mzee wangu kakaangu Jordan Mkinga. Huyu ndio aliyeniambia basi twende huku, kuna mashamba yanauzwa huko Makoka huko mbali. Tunateremka pale Korogwe, tunatembea kwa mguu, tunakuja mpaka huku kwa mguu porini. Yani njia zile za kwenda shambani, bibi mbele bwana nyuma. Hamna barabara kubwa kama unavyoziona sasa hivi. Kule kulikuwa ni barabara zile za uchochoroni kabisa. Kwa hiyo tukafika huku tukaanza kuonana wazee wa huku. Mzee tulimkuta huko mzee Ngota akaanza kutuonyesha maeneo mbalimbali ambayo yanayouzwa. Basi tukawa tunanunua hapa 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 mpaka hapa eneo la shule ambayo limejengwa shule Tigoane, tukawa tunanunua tu, yani kama hivyo mwaka 94 ile.
Juma Ngota ni mwenyeji wa eneo hili tangu mwaka 1994. Anafahamu tangu awali mchakato wa kupatikana kwa eneo hili.
Kwa kweli mkuu anamfahamu kutoka Misewe akafika hapa. Kama kufika hapa, amefika hapa kutaka kukaa maisha ya kulima lima, mambo ya kulima. Naona bwana. Basi bwana Ngota, nitafutie wenyeji wa hapa, nataka nipate shamba nilime. Basi naona wakati huo wa nyuma mashamba yapo ya wenyewe. Ikawa kweli mie nimechukua uzito huo bwana, mguu kwa mguu kuwaona ni mashamba. Basi wakakutana na wakanunua we bwana.
Mkuwa na mkewe Fausta wamebarikiwa kuwa na familia ya watoto watatu. Kuishirikisha familia kwa kila jambo ni suala muhimu katika familia hii, na sembuse kitu cha thamani kama ardhi.
Kwa mara ya kwanza nilipopata taarifa, kwa sababu mwenzangu akaja akaniambia Mimi huwa nafikiria sana, yani Roho wa Mungu ananijia lile eneo pale tuligawe kwa ajili ya kanisa. Mimi nikamwambia sawa, hamna tatizo, ila tuwashirikishe watoto. Na bahati nzuri tukawashirikisha watoto wetu wakakubali, ingawa walikuwa bado wanasoma, hawakuwa wakubwa, na tukawaelezea wakakubali, kwa sababu lile eneo lilikuwa la kwetu, kwa hiyo tukupata matatizo yote katika familia. Wazazi wetu kipindi hiko wengine walikuwa hai, kwa kweli walitupongeza kwa maamuzi ambayo tuliyatoa. Unajua kwenye vitu kila mtu atakuwa anakuwa anaongea la kwake. Kuna wengine walitupongeza, kuna wengine wakasema yani hawa na wenyewe wao si wangeuza tu wangepata hela, eh? Kuna wengine walisema kwa nini wametoa eneo lote hili? Kuna wengine, kuna jirani yetu hapo hatukafiri kanisa litafanikiwa, litafanikiwa. Lakini kwa upande wetu sisi kama familia tukikaa hata hii leo tunaona kwamba Makoka hii, kanisa hili la Makoka ndio lilokuja kuleta mwamko sana Makoka mpaka kufikia hapa ilipofikia. Kwa sababu gani? Wakati tunatoa eneo hili kulikuwa kuko kimya kabisa, yaani kuko kimya, yani nyumba za kuhesabu.
Zawadi nyingine kama walivyofanya hawa kulitegemeza kanisa.
Kwa sasa Padre Evaristi Tarimo ni paroko wa parokia hii na anafahamu ilikuwaje hadi jina la somo wa kanisa hili likapatikana na kuhusishwa na uungwana wa Mkua.
Jina Mtakatifu Gaudence lilipendekezwa na askofu baada ya kwenda kumwambia askofu tumepata muumini ambaye alitupatia kiwanja cha kujenga kanisa, na sio kanisa tu, kwamba alitaka vitu vitatu. Alitaka vitu vitatu. Alitaka katika kiwanja hicho kuwe na nyumba ya ibada ili watu waweze kumsifu Mungu. Alafu pili, kuwe na huduma za jamii kama shule, hospitali na kadhalika. Kwa hiyo alikitoa kwa masharti hayo kwamba nikikitoa kiwanja hiki lazima kuwe na kanisa, lazima kuwe na shule kwa ajili ya huduma mbalimbali za jamii.